Dhaifu. Dodoma dhaifu. Alafu double standard inavyoanzia kugundua kwamba Yanga kwa nini amekutana na hizo timu anashinda goli 4, goli 4, goli 5 dhidi ya Fountain Gate. Simba amekutana na Dodoma Jiji, Dodoma akawekewa mpunga mrefu tu bonus, wakiifunga Simba wakashika bomba kweli kweli, wakang'ata meno kweli kweli.
Na wakakaza kweli.
Simba anapata penati, unaelewa? Dakika za jioni penati halali, refa nani kocha anakataa, anasema ile sio, haikupaswa kuwa penati. Lakini kwa Yanga mbona hii masuala ya mizigo hatusikii? Kama Dodoma amewekewa mzigo kiasi fulani, wachezaji wanajituma, wanamwaga jasho, wana mguu wa shingo, mguu wa roho, mbona hatuoni? Hapo Ramovic yuko sawa kwamba mechi anazokutana nazo hazimpi intensity, hazimpi ushindani, lakini kwa Simba ina faida yake. Mashabiki wao watachukia, lakini Fadlu Davids anaipenda ile kitu kwa sababu anakutana na mechi tayari watu wameshaahidiwa mzigo huko. Kwa hiyo anapata game nginja nginja kweli kweli, game tough kweli kweli, lakini inamsaidia kwa sababu kuelekea mechi za kombe za shirikisho unahitaji mechi yenye intensity ya hali ya juu ili kuwaimarisha wachezaji wako physicality. Mchezaji anaingia uwanjani yuko superb kufight dakika 90 na ile endurance ya hali ya juu sana. Sasa wewe una Dodoma aliwekewa mzigo ili kumfunga Simba. Waling'ata meno kweli kweli. Simba akigusa mpira wanaenda wawili.
Na historia iliyoko, unajua Simba hajawahi kumfunga zaidi ya goli 2.
Hawezi kumfunga goli mbili sasa watu wamewekewa. Nakumbuka ile ya Meddie Kagere, Okwi alikuwa ndani, Boko, Mugalu. Okwi akwepo, alikuwepo Mugalu, Boko na Mugalu aliotoa pasi, Kagere akafunga ile. Boko alifanywa bonge moja la foul. Na alifanywa ile foul, kilichotokea pale kilichotokea hapo, issue iliyotokea ni moja kwamba yule mchezaji akaonyeshwa kadi nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu ahadi walioahidiwa ni bonus zaidi ya milioni 100. Watu wakapambana pale wakamwaga jasho. Lakini mbele ya Simba wao ndo wanaahidiwaga Dodoma. Mbele ya Young Africans wakifika wanalegea legeza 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 pale wanawekwa. Mwisho wa siku kocha kaona hilo. Sasa mtu Fountain anakutwa anapigwa goli 5 amekaa kimya, maana yake nini? Haya, afadhali Fountain walifukuza kocha pale.
Fountain pale pale barua ilikuwa inamsubiri.
Pale pale bado kuna msubiri, lakini mwisho wa siku Fadlu Davids anapewa intensity kwa sababu anakutana na Singida Black Stars, watu wanang'ata meno kweli kweli. Wachezaji wameahidiwa pesa, alafu sasa ile mechi dhidi ya Singida Black Stars unaona kuna namna ambavyo unaona wachezaji badala wacheze mpira wanamfuata mwamuzi. Yaani tukio dogo tu wameenda wote kwa mwamuzi. Kwa nini? Kwenye akili yao wanawaza bonus.
Wanataka mtu mchezo.
Sasa mwisho wa siku mnyama kumbe ilikuwa inamsaidia. Watu hawajui. Na Fadlu ana akili sana mpira ule jamaa. Juzi nilikwambia huyu jamaa anacheza mpira linaitwa Ora. Ora.
Ora yani ora.
Ora manake Orlando Pirates jumlisha na Raja Casablanca.
Orlando Pirates.
Hujasoma alama za nyakati, mimi naongea vitu vizito hapa. Yaani anacheza aina ya mpira inaitwa Ora.
Nilienda kwenye Ora Tradition.
Ora tradition. Ora kwa maana Orlando alafu Raja. Yule si alikuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, akaenda Raja Casablanca. Kwa hiyo anajumlisha sasa, ana convert, anachukua Raja alafu na Orlando Pirates, alafu unaona pira lake linavyokuwa. Kwani Orlando anachezaje?
Orlando saizi wana pila moja hatari.
Wanakuja kwenye eneo lako, wako hapo kila wakati, alafu nginja nginja. Wewe angalia ule Mofokeng, angalia wachezaji kama kina Gilberto.
Ingekutana na Yanga ile angi.
Sijui unaelewa? Muda wote wako kwenye lango lako, alafu wana fiziki ya hatari. Kwa hiyo ndo Simba wanacheza. Raja wakoje? Raja wanamwagika kila saa kwenye lango lako. Ndio ule Fadlu Davids. Sasa mwisho wa siku yeye imemsaidia kuimarisha. Hata ukiangalia mechi zake za kirafiki aliomba mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yaani anamlipia tiketi Al Hilal go and return na hoteli hapa kwa ajili tu ya kumpa test kuelekea michuano ya kimataifa. Sio bogazi yule. Yaani Fadlu sio bogazi. Unajua maana bogazi wewe? Nimetumia Kiingereza ili nikate ukali wa maneno.
Nafahamu.
Sio bogazi kwamba nataka nipate timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Sio kombe la shirikisho ambalo nacheza mimi, nataka wa ligi ya mabingwa Afrika. Ndio yule pale top anaongoza kundi Al Hilal Omdurman, akamtaka akamwambia waje na wachezaji wake wote, kina Siji Poku, kina Mohamed Abdurrahman Yusuf alikuwa pale, kina Koulibaly alikuwa pale, sijui unaelewa, kina Girmugisho alikuwa pale. Tuliwaona pale. Simba akatoka sare ile, anafunga goli Leonel Ateba, goli lake la kwanza, na ndo anafungua sasa kufunga magoli. Sijui unaelewa. Chasambi alitoa pasi ile, unakumbuka. Baadaye anaomba mechi Indo, mechi ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania. Why hajaomba mechi dhidi ya kina Yanga? Au hajaomba mechi dhidi ya kina Azam? Hajaomba mechi line line ya mipango. Kwa sababu kucheza na Yanga ni mechi ya kwenye kitabu. Tunajua tutapishana, tutatafutana, tutatafutana, wewe hatugongani.
Aliwapatia advantage kubwa sana JKT, amemsumbua kwenye ligi.
Unaelewa sasa? Kwa nini hajawatafuta kina EF, kina Dodoma, matimu mchekea mchekea? Katafuta JKT. Na akasema hii mechi sitaki onyesho. Indo, hii ni mechi ya kiufundi na kimbinu. Ile mechi Simba, ile mechi hawajashinda dhidi ya JKT.
Walitoka sare mle ndani.
Ila unajua hapo unaanza kuona yaliyomo.
Kama sikumbuki walishinda au walitoka sare ile mechi ya kirafiki.
Ile mechi hawakushinda na waliongea sana mashabiki wa Yanga waliosikia yale matokeo.
Walitoka sare kwa sababu ile mechi JKT waliitaka na Simba walisema kila mtu acheze mechi zake. Tuingie ndani kila mtu aonyeshe uwezo wake. Oya, waling'ata meno kwenye mazoezi kama ligi. Simba hajapata lengo lake ilikuwa yeye ni kukutana nao apate intensity.
Akina John Bocco.
Alikuwa sio boga, alikuwa anafikiria mbali kwamba nikicheza na JKT watanipa game tough. Sasa Yanga wenzako walivyokuwa ajabu, eti wao wameenda kuwatafuta Kiluvya United. Brother, Kiluvya United. Alafu akatafuta na Cosmopolitan. Like seriously? Yaani wewe unajiandaa kwa ajili ya CAF Champions League unamtafuta Kiluvya United, sijui Cosmopolitan. Mwenzako kamtafuta Al Hilal Omdurman, kamtafuta JKT Tanzania. Nani yuko serious hapo? Kwa hiyo ukiniambia mimi ligi ni dhaifu, kwa chukua tu zile timu zako ulizocheza nazo. Mechi 5 jamaa alivuna goli 18. Ligi dhaifu kwa upande wa timu alizokutana nazo yeye. Mechi 5, points 15, kafunga goli 18, karuhusu 2. Dodoma 4, Prisons 4, Fountain 5, Ken Gold 3, no, sio Ken Gold, Mashujaa 3, alafu Namungo 2. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa alijivunia, akajua kumbe nawapasua. Angesema pale pale kwamba hizi timu dhaifu. Kwa nini uje kusema leo? Leo takwimu inatoka kwamba ligi yetu sasa hivi nchi yetu ya Tanzania imeshika nafasi ya 4 kuwa na ligi bora.
Imepanda.
Imepanda kutoka nafasi ya 6 hadi nafasi ya 4. Alafu kocha juzi tu katoka kusema ligi mbovu. Kwa hiyo kocha ndo mbovu. Kocha deserve kuwa pale Young Africans.
Kwa hiyo unarudi kwa kocha mbovu.
Kwa sababu huwezi ukawa kocha wa Yanga. Yanga iliyofika finali ikaenda robo msimu jana, leo haipo, iko mavumbini. Haiwezekani. Kwa sababu mavumbini watarudi mavumbini. Shamo kaka. Njoo bwana nikusalimie kwenye TV bwana. Mheshimiwa huyu nimefurahi kumuona.
Unahutubia taifa.
Nahutubia taifa. Uko poa?
Uko vizuri?
Karibu.
Poa mambo.
Kwema.
Niko poa.
Mambo yanaenda.
Ukiyasukumiza anaenda, ukiacha anabaki.
Ubaya ubwela wewe uogopi.
Ubaya ubwela.
Babwela.
Ubaya ubwela.
Sasa ngoja bana.